Mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu, na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu,
Vipi?
Ah, fresh.
Umependa?
moyo nataka kupenda ila
Sasa sikia. Hapa ndo kwanza asubuhi. Na hapa nilipo sina chochote. Nipe 3,000 tu nikakupe mapenzi.
kwa ubavu wangu mie, nikumbate nikoleze,
Yaani una maana yake unajiuza au unataka 3,000 ya yaani
Sasa mpaka nimefanya yote hujajua ninachotaka. Acha hizo bwana. Mimi nataka 3,000 tu.
yaani ili nikupate wewe nikupe shilingi 3,000 tu.
3,000 tu inatosha.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana.
Unajua nikwambie kitu. Yaani kitu ulichonifanyia hapo umenisurprise. Sasa yaani umenifanya nijisikie tofauti sana. Sijui kwa sababu sijawahi kupigwa busu na mwanamke yoyote.
Umependa?
Yaani nimependa zaidi. Sasa mimi nilikuwa naona nisikupe tu 3,000 nikafanya mapenzi nawe. Mimi nimetokea kukupenda dadangu. Nataka uwe mpenzi wangu.
Wewe unamtongoza malaya? Nimekwambia nataka 3,000. Sawa? Sasa mimi wewe mambo ya kunipenda yanahusiana nini?
Ah, yaani maana yangu ni kwamba sio kama mimi sijakuchukulia kama malaya wewe unavyojichukulia. Yaani nikicheki unavyoonekana, mtazamo wako, urembo wako na uzuri unao, haustahili hata kuwa malaya.
Kaka, hebu acha mambo mengi bwana. Mimi nataka hiyo hela kama unayo nipe.
Yaani wewe shida yako 3,000 tu unipe mimi utu wako.
Mimi nataka 3,000 ndio.
Ah, sasa mimi sitaki hivyo. Wewe mbona mzuri dadangu afu mimi nimetokea kukupenda. Nisikilize basi. Eh? Wewe ufanani kuwa malaya. Cheki dada watu ulivyokuwa mrembo, umevaa cheni nzuri. Ni kweli ujiuze. Unipe mimi utu wako kwa shilingi 3,000. Mimi nakupa zaidi ya 3,000. Eh? Zaidi ya 3,000. Shika hii 10,000. Shika. Mimi nakupenda.
Wow.
Yeah, I love you.
Kweli.
Nataka uwe mpenzi wangu.
Sasa sikia. Mimi nina shida kweli. Na hii kazi nafanya sio kwamba napenda.
Najua hilo nalijua. Unajua uzuri wako sio shilingi 3,000. Labda ukiwa na mimi utaacha umalaya.
Kama una nyingine basi niongezee. Kama ukiniongezea kweli kazi nitaacha.
Yaani hiyo unayoiona ni shilingi ngapi? 13,000. Ndio ilikuwa sadaka yangu ya kanisani ila nimekupa wewe.
Kweli.
Ya, yaani na sijui kwa nini sikuwahi kumpa mwanamke chance ya kunikisi. Kumbe ndo kisi linaharibu hivi mambo eh.
Niongeze basi nyingine kama unayo.
Hamna, hapa nimebakia na fungu la 10 tu. Utanitafuta basi.
Kwa hiyo
Ya.
hauna nyingine nyingine.
Hamna.
Haya basi. Asante. Basi sawa. Haya, bye.
Ah. Nani? Ona. Na masikilize. Sasa password utachora ile Z cha cha cha.
Haya, poa.
Sawa.
na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu, na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba ni uwe.
Mtumishi, nakuomba mara moja. Samahani, vipi? Mbona elekea huku na kanisani ni huku?
Ah, okay. Leo sitoenda kanisani. Nitaenda hivi kwa rafiki yangu kuna issue ya kufanya.
Sawa. Subiri kwanza mara moja mtumishi. Unajua Wewe ni kijana mzuri sana.
Haikupangwa uwe nami na cha kulazimisha visivyowezekana.
Kwanza unaimba vizuri, una muonekano mzuri. Naonekana yani hata una utu wa Mungu pia nahisi. Naona yani una utu wa Mungu.
Upako.
Yeah. Yani short pale yani wadada wote wanavutiwa kuwa na wewe. Kwa hiyo hata mimi
We mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu.
Niache. Mimi nishawaiwa na mpenzi, sawa? Nampenda, ananipenda. Tunapendana. Na isitoshe leo kanikandika bonge la kiss. Sawa? Na ndio maana siji kanisani kwa sababu nimempa sadaka fungu la 10, sadaka ya mpokeze vyote. Ndio maana siji kanisani. Kwa sawa, unaweza ukaenda.
basi sawa. Basi poa.
Yaani nyewe siku zote mimi nipo kanisani naimba kwaya vizuri kwa nguvu zote. Leo ndo mnaanza kunipenda, nishapata mpenzi mnajifahamu mnanipenda.
Twende taratibu basi.
Wewe nani kwacha? Kwacha?
Oh.
Wewe?
Oh.
Ah, taratibu bwana ndugu yangu kuna kesho. Nani kwanza umfanyie hivyo ndugu yangu? Mchoo bwana.
Wewe vipi mzee?
Ndugu yangu ndo unafanya mapenzi hapo au unafanya nini?
Kwani shida nini? Wasikia mwanangu. Hebu kuwa mstaarabu basi. Huoni kama mimi niko na mtu tunafuatana fuatana sasa hizi? Mimi si nimekwambia unipigie simu sasa tunafuatanaje sasa hizi?
Hata kama upo na mtu bwana, kuna ustaarabu wa mapenzi bwana. Mtu hata kiwanja anajua. Unaweza ukapata kesi ya mauaji ndugu yangu.
Nasikia. Mbona mimi kuna mambo yako sikuingilii mshikaji wangu mbona hivyo?
Sasa ujifunze kwa romantic kama punda, makofi, mingumi. Kwani
Wewe na kuhusu nini? Afu sikia mwanangu, unajua tunalibiana, tunakatana steam ujue sasa hizi. Tunakatana steam. Unanifuataje sasa hizi kitu huku?
tunaenda kwenye michongo au ulisemaje?
Tu nimekwambia nisubiri nikupigie simu. Mimi sasa hizi niko busy.
Ah, huwezi ukaleta habari za kipumbavu. Mimi nimekanisani kwenda kanisani kwa ajili yako unajua.
Unafeli hapo, unafeli sasa. Hapo unafeli.
Kwa sababu mimi nimemwacha Mungu. Wewe mwenyewe utakiwa choma tu ndio tukafanye kazi. Ndio hivyo. Fanya tuondoke.
Alafu mwanangu kumbe wewe miausho ujue.
Fanya tuondoke bana.
Unazingua.
Kumbe ni wewe ndio ulikuwa unapigwa hivyo? Sasa unafanya nini? Si tumekubaliana unaacha hii kazi. Kwa hiyo nikupa haija kutosha?
Kusema kweli haki ya Mungu, nilikuwa nimeacha, lakini sasa nimesahau kama ananidai, ndio nilikuwa nimekuja kumlipa.
Anakudai kumbe.
Ndio,
Sasa wewe sasa umeshindwa kumlipa hela, kwani ile hela nilikupa ilikuwa haitoshi? Mpaka ufanye mapenzi pia, mbona pambana hata upate kazi umlipe hela, sio ulipe hela niliu. Kuna mtu mpaka umpe sehemu yako katikati ya mapaja.
ile hela ilikuwa haitoshi, ndio maana nikafanya hivyo.
Sio. Si unajua mimi nakupenda eh? Na mimi nakupenda kwa hiyo. Usifanye hivyo tena, sawa?
Ah,
Kwa hiyo ushamalizana naye amdai tena.
ni hivyo. Lakini
Nini?
kama unavyoona, lakini hapa ni hela yote nimemlipa. Kwa hapo sina hata hela ya kula.
Umempa hela yote?
Ndio,
Kwa hapo hata ya kula una.
sina.
Sio, usituone kama tumevaa hivi tuna hela, hatuna hela. Tunavaa hivi tuna pretend nionekane msafi wa chumba kama yeye mnipende. Unadhani bila kuvaa hivi ungenipiga kisi? Na ili na hata hela sio kama nakupa eti nina hela nyingi. Ah. Lengo ni kukubadilisha ubadilike. Na I promise umalaya
Nitaacha.
utaacha. Utaachia bukubuku.
Ongeza basi kidogo. Ongeza basi kidogo, hii haitoshi.
Utaacha.
Nitaacha.
Kwa sababu nikikuangalia wewe, mimi sikutazami kwa mtazamo wa malaya, nakuona mama ambaye yani nikikupeleka kanisani nikatoa shuhuda nimekutoa kwenye umalaya.
Okay, bye. Promise me you'll never be a prostitute again.
Nini?
Nilivuta nichomekea. Umeelewa?
Wewe mimi nadhani mimi malaya kama wewe.
Sasa mimi si nimekuona umetoa hela pale mwanangu. Utakuwa umeelewa shida.
Sio hivyo, nimemsaidia bwana.
Nimeona kila kitu, nimeona umetoa hela. Kumbe mimi nakuonyesha, kumbe ulikuwa mwenyewe umetoa hela. Sema hiyo safi.
Kumbe kutoa hela ndo fresh.
Sio kupiga matatizo hapo ile. Kila mtu anapita hivi. Kila pita hivi.
Sikia. Mimi sio kama ile eti nimempa hela ile. Mimi demu wangu nampenda yule. Ndo si unajua namtongoza nampa hela nipende.
Hii? Mwanangu kumbe hii chuko kweli wewe. Yaani mwanangu umeausha kumbe.
Sasa mimi kupenda mtu zambi au?
Hivi yule akupendwe? Yule malaya mshikaji wangu unachukua hela, unampa hela, unachapa, unapita hivi. Sio mwanamke wa kuishi naye, sio yule, sio wife material. Wewe mwanangu kumbe chizi wewe.
Amna. Unajua shida ndio ipo hivyo. Unajua mimi yule mimi najua thamani yake. Wewe hujui.
Wewe Billy amka bwana wewe.
Sikia, yule ni mwanamke kama wanawake wengine.
Yule malaya.
Sawa malaya, ila sasa mimi sioni kama malaya, mimi nimempenda.
Da. Mwanangu wewe miausho wewe kumbe da.
Sikia, mimi nampenda kutoka moyoni na ninampenda hasa.
Hii tena.
Na nategemea aje kuwa mke wangu. Kwa hiyo kama wewe unamchukulia yule malaya ni wewe. Na tena tuheshimiane. Mimi sije nikakusikia bwana unafanya naye mapenzi au umempa hela unakuja kumfanyia fanyia mambo yako. Sitaki. Mpenzi wangu kwanza imeniuma.
Ako mwanangu umemuelewa yule manzi.
Nimempenda sikwambie.
Ah?
Nimeanza kumpenda leo leo asubuhi.
Hivi mwanangu unajielewa wewe?
Alinikamata.
Hivi unajua ulipoingia?
Niko timamu, unanionaje si timamu?
Unajua ulipoingia?
Wapi? Yaani ipo hivi, wanasema don't judge the book by its cover. Mimi sijali vile nilivyomkuta, ila alinikandika busu. Yaani unajua mathematical set zote za kichwani mpe hapa, yaani nimejikuta nampenda tu.
Mwanangu unajua mimi nilikuwa nakuona mjanja mwanangu, kumbe kunguru tu ase. Yaani wewe kumpenda malaya mwanangu afu kindaki unazama miguu yote.
Kwa hiyo nimekuwa kunguru hapa, au sio?
Mwanangu mimi nimekukataa wewe miaushi.
Sikia wewe. Wewe kama msela msela kuna kupenda, mimi nishapenda.
Sasa yule sio yule ni malaya ndugu yangu, unaipendaje?
Staki, staki, staki. Staki. Usiniambie kama malaya. Sitaki kusikia hilo jina, sawa?
Hai.
Sikia, jiandae twende kazini, usinivuruge.
Mwanangu.
Bana kuache, paa tuondoke.
Baridi baridi poa. Kwa mwanangu upo serious kabisa yani umemuelewa yani.
Hey! Kavae mwanangu, kavae au?
Unajipanga?
Sikia, yule shemeji yako hata ukimkuta chochoroni unaweza ukamsaidia kumwambia aache hiyo kazi. Nampenda. Wewe hujai kupenda wewe. Tena bora mimi nipenda malaya, wewe utakuja kupenda chizi. Nakuta makopo.
Hiyo unaenda kupotea mwanangu.
Kuacha kavae basi mwanangu, mimi nitaondoka unajua nini?
Oh, hii surprise. Yaani serious mwanangu, serious.
Kwenda bwana, kwani malaya sio watu kama watu wengine. Si peace culture na vile fresh. Nimevaa punda milia zebra. Paa tuondoke.
Sitaki tena.
Vipi mwanangu, mbona mkisi demu wangu chochoroni kama hivyo? Mbona unasema mimi sio hapa? Sasa vipi mwana mkisi mpenzi wangu chochoroni?
Laza, samahani. Mdogo wangu tu kakosea. Itakuwa kamfananisha tu. Msamehe. Msamehe sana.
Tamfikiria dogo. Nitakuwa nimemfananisha sikasema mwamba.
Kamfananisha tu. Kamfananisha. Tusamehe.
Sawa. Kwani hata nikimfananisha ndio ukisi wanawake vichochoroni? Mbona ungeacha upumbavu wako?
We nini sasa, mbona unaniharibia kazi?
Tumeongea uache uchafu wako.
Shida ni huyo amenikisi na ameondoka hajanilipa hela yangu.
Unaona sasa? Wewe umeuza kisi bure sasa.
Nilipe basi, maana wewe ndio umesababisha. Nilipe wewe.
Wache bwana hii kazi na wewe bwana.
Nilipe kwanza.
Kwa ile kisi shilingi ngapi?
Kama 5,000 au 10,000.
Shika 10,000. Nayo okota. Usifanye tena basi.
Sawa. Sawa mpenzi. Leo niko boring sana. Sina hata pa kwenda. Unaonaje nikija kwako tukaa kata tupige stori?
Ah. Kwa hiyo twende wote nyumbani kwangu.
Ndio.
Kwa cheo unaionaje imekaje?
Hiyo ni sawa tu, ni fresh. Lakini vipi kuhusu ile safari yetu?
Ah, mambo si hapo, si hela zinatafutwa ndugu yangu, utazitafuta utazipata hata siku nyingine.
Sawa basi. Basi poa, mimi ngoja niende.
Poa. Aha.
Ndio.
Hamna, yaani siamini kama uko chumbani kwangu leo.
Mtundu bwana.
Ngoja kwanza. Yaani nataka nikuonyeshe kuwa mimi nakupenda sana na sija kutamani. Kwa hiyo siku ya leo sitotamani kukuchezea hata kidogo. Ila furaha yangu nataka tulale wote mpaka asubuhi tu, kwa sababu nakupenda. Na ikiwezekana kama utakuwa hauamini, sito sex na wewe mpaka pale nitakapokuoa, kwa sababu naweza nikakuoa hata kesho. Kwa hiyo tulale tu. Na kitu kingine, hakuna mwanamke aliyewahi kulala kifuani kwangu, wewe ndo wa kwanza.
Kweli. Basi nina bahati.
Yeah, life is beautiful. I like that. Usinishike kidevu, usinishike kidevu, unanitekenya. Babe, babe, mpenzi, mpenzi, mpenzi wangu.
Sitaki tena,
Hadi mapazia kabeba. Hapa kulikuwa na meza hapa. Amna, itakuwa kavihamisha tu. Sasa vihamishie wapi? Mimi nakaa hapa.
labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Babe, mpenzi.
Na imefikia tamati tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena,